Talaka.
Talaka?
Labda ukienda huko kwenu unaweza ukajifunza na akili yako inaweza kukusogea, ukajua umuhimu wa ndoa.
Mume wangu, kwa nini unaamua kuchukua maamuzi magumu kiasi hichi? Hivi ni wapi nilipokosea ili niweze kujirekebisha?
Eti wapi ulipokosea? Hukumu kubwa hii, au sio? Wewe unataka nikuhukumu kwa lipi? Hivi namna nilivyokuvumilia na huo ujeuri wako na matusi na wewe kwenda kutangaza mtaa mzima eti kwamba mume wangu hivi mara vile mara vile. Wewe unategemea sio makosa hayo? Wewe unataka unifanyie makosa gani? Unataka unitoe roho? Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja kama ulikuwa hujui. Hutopata mwanaume kama mimi kwenye maisha yako mpaka unakufa wewe. Hakuna mwanaume yote anaweza kuvumilia mtu ambaye akili hana, mbea, una adabu, kila siku makelele kwenye nyumba. Kibaya zaidi mpaka leo miaka 5 imeisha. Hata mimba. Sina hata mtoto wa kusingiziwa mimi kwa sababu yako. Unadhani naweza kuvumilia ujinga huu? Nani anaweza kuvumilia upumbavu kama huu?
Mume wangu, tambua hayo yote ninayoyafanya ni kwa sababu ya upendo wangu tu kwako na si kingine. Na wala sikuweza kutarajia kama mimi na wewe tunaweza kuachana. Na nilichokuwa nakijua mimi na wewe ni mwili mmoja tu, na hakuna ambacho kitu kingetutenganisha zaidi ya kifo. Lakini leo unaamua kusema hivyo kweli mume wangu? Au kwa sababu ya huu upofu wangu wa kutokuona? Na wala ulema si ugonjwa.
Wewe mbona king'ang'anizi hivyo wewe? Sasa hapo unang'ang'ania nini sasa? Wewe hebu jiangalie wewe, niangalie na mimi. Wewe unakwenda kung'ang'ania mimi? Mimi nishachoka na ulijua kabisa kwamba unang'ang'ania tu wewe. Mimi sikuwa nakuhitaji tangu zamani, mbona unajua hilo? Sasa nakwambia hivi, nenda kwenu katafute mtu ambaye utaona ni type yako, unaendana naye. Wapo watu wanaona, kuna wengine watu wanataka mikono vimiguu. Sitafuta wale. Hiyo talaka nimekupa hiyo. Umeelewa eh? Na shangazi yako aendelee na kidomodomo chake na itamfuata huko talaka.
Na mimi najua tu unataka kumuoa Wandema.
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Najua.
Ah, ndio nishamletea ndio unatakaje? Unataka unichagulie tena mtu uka naye? Alafu nilikuwa nimesahau. Unajua mimi tumeishi miaka mingi. Hii nyumba umenikuta nayo. Tulichobahatika mimi nawe kuvuna ni ile shamba tu kule. Sasa nitakata kipande nitakupa. Au wewe kama una hela kidogo hapo wewe nipe mimi nikuachie ile shamba. Umeelewa?
Yaani wewe mwanaume sikutarajia. Hivi kumbe una mdomo mchafu kiasi hicho? Yaani unavobwata kama vile kwenu hakuna wakubwa. Sina hamu ya chochote kile kutoka kwako. Na wala sihitaji kitu chochote kile cha kwenda nacho nyumbani kwetu.
Ewa.
Inatosha.
Safi sana.
Inatosha.
Vizuri mno.
Mama. Mama.
Kwema huko.
Sio kwema shangazi. Nimepewa talaka yangu.
Yaani katika kitu ambacho kimenipa furaha ni hicho. Kilikuwa kinanikera Kinanikwaza, lakini tangu juzi jana moyo wangu bari.
Mama, we kidogo. Mie hiyo furaha yangu hiyo, shoga yangu anaijua. Tena siku hiyo mama, sijui nikubebe, sijui nifanyeje, sielewi. Yani hapa nilipo sielewi, natamani hiyo shughuli ifanyike sasa hivi hapa.
Sasa hivi kinachotakiwa sasa hivi, tulia mwanangu, afu nataka utawe. Tulia uwe adimu, utawe, utulie ndani. Wewe wala usiwe na habari nao. Wewe niachie mimi kila aina ya mipango, mimi nitaiseti.
Shoga yangu, najua tumeshapanga vitu vingi kuhusu hili. Usiniangushe. Siku hiyo tena uwanja mniachie mimi. Utasikia Wandema huyo anaolewa.
Yaani siku hiyo tunataka tukinukishe hapa. Siku hiyo hapatoshi, uwanja wote wangu. Nakwambia siku hiyo hapa wataisoma hapa. Nataka nijishebedue mwenyewe, nilinge mwenyewe, nimbebebe rafiki yangu mwenyewe. Si unajua zile yale mambo yetu yale. Nakwambia siku hiyo watatukoma. Uwanja wote wetu.
Mwandema huyo anaolewa. Mwandema huyo.
Nakwambia hapatoshi mama, hapatoshi.
Naisubiria hiyo siku.
Basi ndo kama hivyo shoga zangu. Mmesikia wanangu? Yaani wewe acha tu. Unajua kuna vitu vingi, lakini kila kitu kina mwanzo wake na kina mwisho wake. Mimi naona ndo pamefikia.
Nyinyi kwa nini hapa? Toka! Macho kama minyegele. Alafu wewe mke wangu, wewe ni mtu mzima. Unadiriki kufanya dangulo nyumbani kwangu? Mimi hapa na heshima zangu. Kijijini hapa watu wote mashauri tunamaliza vizuri na wenzangu huko. Leo nyumbani kwangu pakawe na hali hii.
Umemaliza?
Vinego mwanangu. Mke wangu, nimewaiteni hapa. Kuna jambo linanidhalilisha sana. Kila ninakopita huko nazungumzwa mimi. Tena nasoma vibaya sana. Yaani aibu kubwa sana kwangu. Nimekuita hapa nataka kujua kwa nini umempa talaka yule mwanamke. Tena mama yako ameshabikia sana, amefanya na sherehe. Tatizo ni nini?
Baba na mama, sio kwamba baba mke wangu mimi amenikera sana, hapana. Lakini tangu mke wangu apate shida ya macho, kwangu imekuwa ni kama fimbo. Yaani hata kama nitakosea, iwe bahati mbaya iwe makusudi, kwa sababu mimi sioni. Nikifanya hivi nikifanya vile, kwa kuwa mimi sioni. Sasa yale maneno yake na manunguniko yake ya kila siku mimi yananiumiza. Nikaona sasa ili kumaliza hili tatizo ni mara kumi nimruhusu aende kwao. Lakini hakuna shida nyingine baba.
Vinego, hiyo haijawa sababu. Wahenga walisema hujafa hujaumbika. Ina maana kwamba kesho na kesho kutwa utaoa mwingine atakuja. Akiwa katika hali ile naye utamwacha vile vile kwa sababu kwamba sijui hali yake, au sivyo mwana? Tukiacha hapo twende mbali zaidi. Kwa nini mama yako anasherehekea?
Baba Vinego, wewe ulitaka nifanyeje? Yule mwanamke kila dakika, niache, niacheni mie, nipeni talaka yangu, niache, nipe talaka. Sasa iweje? Ndio vile mpewa talaka aende. Sasa kumbe afanyeje? Mimi nilizani umetuita hapa tukae mimi na kijana wako na mwenetu, tukae tuyajenge, tujue tunafanyaje kijana wetu aoe. Sasa unakuja tena unaanza kunilaumu, unanilaumu ili iweje? Lakini nataka nikuulize. Wewe mbona wakati mtoto wa dada yako mkwe wako alivyokuwa amemwacha mkewe, wewe ndio ulikuwa kwanza kushangilia aoe aoe, na mimi nikabeba sanduku, na wewe ndio ulifunga jenge. Leo kwa mwanao mbona kumekuwa na kikwazo? Kwani kuna nini? Muache naye akaoe. Ameshamwacha, mwache naye akaoe.